Naam, tukirejea humu nchini ni kwamba Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua wako katika ziara ya siku 5 magharibi mwa Kenya, ziara iliyoanzia Bungoma na Kakamega. Ruto akiwa Mumias ameonya upinzani kujipanga kabla ya uchaguzi wa 2027, la sivyo wataona kivumbi. Viongozi wengine waliohutubia wakazi wakijumuisha Musalia Mudavadi, seneta wa Kakamega Boni Khalwale na Francis Atwoli ambaye ni katibu wa COTU, wameshikilia kuwa kura za kaunti za magharibi ya 2027 zitaelekezwa kwake Ruto na Gachagua kama naibu. Ruto aidha amesema ataongoza mkutano wa baraza la mawaziri katika ikulu ndogo ya Kakamega Jumanne.
Kazi nyinyi mlimaliza tarehe 9 mwezi wa 8. Ile kazi ingine mko naye ni 2027. Na nyinyi ndio mafundi ya hiyo maneno. Kwani nyinyi mnashinda kuchaguana? Si mnajua mtu mzembe mnampeleka nyumbani? Ule mtu amejipanga si mnasongesha yeye mbele ndio afanyie nyinyi kazi? Ama ni aje? So mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, tafadhali tuachane na kusumbua wananchi na vita na fujo na maandamano, kuharibu mali, kuharibu biashara ya watu. Ati nyinyi mnatafuta viti ambayo iliamuliwa zamani na wananchi wa taifa letu la Kenya. Mlisema tujenge barabara ama tuchome? Si tujenge barabara ndio muweze kutumia. Alafu mtu kumbavu anakuja anapanga hapa, analeta tairi, anachoma barabara. Hiyo ni mtu kumbavu sana. Na mimi nawaambia hawa jamaa, wakiendelea vile wanaendelea na hii mambo yao, 2027 hata watakosa mtu ya agent wasipochunga shauri yao. Hii Kenya tutabadilisha, don't worry, msikuwe na wasiwasi. Na hawa watu wanataka kuletea fujo, nitawakalia ngumu. These ones, watu wa Mumias na watu ndugu zangu, watu wa Kakamega, mimi niko area hapa na siondoke mapema. Nyinyi msifikirie ati nitaenda mahali, niko hapa, nitakaa na nyinyi hapa wiki moja mpaka mtanizoea.
Na nyinyi watu ya Mumias, tafadhali mimi naomba nyinyi hapo mbeleni mmepiga hesabu ya siasa ambaye haifiki, si ndio? Sasa lazima mjaribu kuelewa Kenya vile inakaa. Pale mwaka wa 1997 mlijipanga na ile mzee mkaanguka, si ndio? Mkajipanga naye 2007 mkaanguka pamoja. Mkajipanga naye 2013 mkaanguka. Mkajipanga naye 2022 mkaanguka. Sasa nyinyi si wakulima? Ukipanda mahindi mwaka huu isimee, urudie mwaka ujao isimee, mwaka wa tatu si unabadilisha? Si upande maharagwe ama miwa? Sasa nyinyi mtakaa kwa hiyo mzee ama mtakuja kwa huyu rais wetu?
Mimi nataka niwaambie, mimi sibishani na mtu. Kazi yangu Mheshimiwa Ruto amenipatia ya Prime Cabinet Secretary. Mimi nifanye kazi yangu, wajumbe wafanye kazi yao. Spika ni spika wa bunge, afanye kazi yake. Kwa hivyo hii fitina ndogo ndogo tuachane nayo. Fitina ambayo tunataka katika Kenya hii ni kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa, tunahakikisha shule zinajengwa, mahospitali zinajengwa, lakini hii kitu kidogo kidogo ati ni nani ni nani, that is a waste of time, ladies and gentlemen.
Na ningependa pia kusema sisi watu wa Kakamega this time round tumesema tuko nyuma yako 100%.
Hapo hapo yeye yuko, sisi hatuto. Na mimi ni mzee wenu, namwambia ukweli na sitaki kuwadanganya. Hakuna mwaka wa 2027 mtu akwambie atatoa huyu bwana ni ngumu, na ndio maneno Bwana Musalia alikuwa anawauliza.
Mheshimiwa Rais, be prepared in 2027. Kura haitakuwa yako. Kura yako is guaranteed. Kura yenye itakuwa hapa is for governor, senator, MP and MCA.